Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sele amewaamuru mgambo katika kata ya Lwilo kijiji cha Kipangala kuwakamata wazazi wote ambao hawajatoa mchango wa chakula katika shule ya msingi Mchuchuma iliyopo wilayani humo mkoani Njombe. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Amri hiyo ameitoa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kitongoji cha Malamba na kuongeza kuwa wazazi wanapokaidi kutoa mchango wa chakula kuna waathiri watoto ambao hulazimika kushinda na njaa kwa siku nzima, hivyo mgambo hao wawakamate wazazi na kuwalipisha faini.
Wazazi hawajapeleka chakula shuleni na watoto hawana chakula. Watoto wanahitaji kula chakula cha mchana. Wale watoto bado ni wadogo, wanakuwa. Hawatakiwi kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama ambavyo wangekuwa nyumbani wangekula mchana, na hao wanahitaji kula. Kwa hiyo kile chakula ambacho mtoto angekula pale nyumbani mchana ndio unakileta hapa shuleni. Kwa maana ya kwamba utaleta mahindi na maharage ili chakula kipikwe shuleni. Kuanzia leo nyie wanamgambo ni watumishi wa umma. Sikia? Wazi. Moja ya majukumu ya kazi yenu ya kila siku ambayo nitawapa ni kuhakikisha watu wote wasiopeleka chakula cha wanafunzi shuleni wanakula lock-up. Unanielewa? Wasakeni popote walipo. Hao waliokimbia, hasa hao waliokimbia porini. Wasakeni popote walipo, na nikitoa maelekezo unayatekeleza, kwa sababu usipoyatekeleza na wewe unakula lock-up. Wewe mwenyewe. Sababu ndio jukumu lako. Na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata, yoyote atakayekamatwa, kitu cha kwanza kabisa kabla hatujazungumza kingine, lazima apigwe faini. Na faini itakayopigwa mgambo alipwe posho. Nyewe mgambo hamtaki posho? Hamtaki posho? Kuna ajira ambayo haina pesa. Hiyo ndio ajira zinawapa. Kila kichwa ya binadamu na pesa yake.
Na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanaeleza sababu mbalimbali za kusuasua kwa michango hiyo, ikiwemo uhitaji wa kupandishwa hadhi ya kitongoji cha Malamba na kuwa kijiji, huku mwenyekiti wa kitongoji hicho Lozi Karumba akielekeza lawama kwa kamati ya shule.
Kuchangia michango shule ya msingi Mchuchuma na wanafunzi wapate chakula shuleni linashindikanika, na hata maendeleo yanaenda kwa kusuasua kutokana na shule yenyewe ipo kama vile iko imetengwa, maana shule hii iko katikati na iko na vitongoji vitatu tofauti. Kwa mfano Malamba kutoka kijiji cha Kipangala kata ya Lwilo, Kilomsi kijiji cha Iwela kata ya Iwela, na kitongoji cha Idusi kata ya Nkomang'ombe, kijiji cha Nkomang'ombe kata ya Nkomang'ombe. Kuambatana na hilo na umbali uliopo, watendaji kufika na kufuatilia kwa ufasaha huduma kwa wanafunzi ya chakula inakuwa ni vigumu sana. Kilio cha wananchi wa vitongoji vitatu Idusi, Kilomsi na Malamba, tupate kijiji. Tukipewa kijiji, naamini mtendaji atakuwepo hapa, mwenyekiti atakuwepo hapa, na serikali yote kwa ujumla na ujumbe wa serikali kijiji, basi hata maendeleo ya shule itakuwepo, chakula kitakuwa kinapatikana kwa wakati.
Wazazi wengi wanashindwa kuchangia chakula, wanasema kwamba wanapochangia chakula, baadhi ya walimu wanatumia kile chakula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa hiyo utakuta kile chakula wanachanga chakula cha mwaka mzima. Yaani kwa mfano msimu huu wa mavuno wanaambiwa wachange chakula cha mwaka huu wote hadi kufika mwezi wa sita. Lakini inapo kabla haijafika mwezi wa sita utakuta tayari chakula kile kimefanyeje? Kimeisha, wakati wazazi walishachangia chakula cha mwaka mzima.
Kuna baadhi ya wazazi wengine wanachangia, kuna baadhi ya wazazi wengine hawachangii. Hususani mwenyekiti wa kamati ya shule na kamati yao wakiandika yale majina ambao wale hawajachangia chakula kupeleka kijijini, kwa kweli hawathamini yale majina Tukipeleka malalamiko hakuna lolote linalotokea hata mwaka mmoja kusema jamani, mwenyekiti wa shule amepeleka yale majina kule, mtendaji atume watu au mwenyekiti wa kijiji aje wakamate wale watu ambao hawajachukua chakula, hilo halipo. Sasa na wale wanaochukua sasa kidogo wanasema na sisi mbona jamani inakuwaje? Wenzetu wengine hawachukui, watoto wanakula tunavyochangia sisi. Kwa nini? Sasa ni mwenyekiti wa kamati ya shule naye ajieleza, hapana, majina kweli tunaandika tunapeleka, lakini kijiji kata haitusikilizi. Sasa tutafanyaje? Na hili yote ni changamoto kwa sababu ya kutokuwa na kijiji. Maanake tungekuwa na kijiji na sisi tungefanyaje? Tungempa mtendaji kama sehemu nyingine, kwa sababu hususani.